Kuzungumza kwamba Simba amebahatika. Hata hii swala la kuhamisha mchezo kwa tarehe 25 na yeye kuto kuadhibiwa, inatakiwa awapongeze wale ambao wamewajibishwa, maana wale waliamua kuchukua dhambi yake yeye wakaibeba wao. Kwa hiyo walichokipata ni sahihi, lakini hili jambo lingekuwa lina uweledi pale pale mwanzo, ilikuwa Simba ananyang'anywa alama tatu, na tunaendelea leo hii tukiwa hatuna bughudha yote, kwa sababu alichokifanya kilikuwa ni kinyume na misingi ya kanuni. Watu wengi tulionao saa hizi ni watu ambao wameweka mbele maslahi yao, yaani mtu ameweka mbele maslahi yake, yuko tayari, tunasema kuna ile ndio uchawa, tunasema ule kwamba yani mtu yuko tayari hata nguo ya bluu akasema hii ni nyeusi na akapiga kelele kwamba hii ni nguo nyeusi, na kwa sababu ana kundi kubwa la watu ambao wanamuamini, basi na wao hawatumii akili, wanatumia hisia. Kwa hiyo mgogoro huu wala haukuwa mkubwa, lakini ulikuzwa na hawa watu ambao wanatumika, ndio walikuwa walikuza mgogoro kufanya kwamba kama kwamba kila timu au timu fulani ina haki na nyingine haina haki. Ilikuwa ni very simple. Ukienda kwa mujibu wa kanuni ilikuwa imekaa clear kwamba pana makosa ambayo yalikuwa yamefanyika na good luck.